Naam, hujambo na karibu. Mwanaharakati wa Uganda Agarther Atuhaire ambaye alikuwa anashikiliwa nchini Tanzania anasema alikabiliwa na mateso baada ya kukamatwa nchini humo. Atuhaire ambaye amewasili leo nyumbani kwao nchini Uganda baada ya kuachiliwa huru amedai kunyanyaswa kingono na pia kuapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliotekeleza madhila hayo. Zaidi na mwandishi wetu Shuaibu Ibrahim kutoka Kampala.
Safari ya Agarther kurejea nyumbani kwa familia yake jijini Kampala ilianza Dar es Salaam nchini Tanzania. Kama alivyoeleza Mwangi, Atuhaire naye amesimulia mateso aliyopitia wakati alipokuwa akizuiliwa kwa siku 3.
They take off all my clothes, they throw me down, they handcuff me.
Walinivua nguo zote na kunitupa chini.
You will see some of the...
Walinifunga pingu. Unaweza kuona alama kwenye mikono yangu.
They handcuff me, but they tried to put a sweater before the handcuffs.
Ila waliniweka kitambaa mikononi kabla ya kunifunga pingu.
So I think the injuries here would have been worse, but there's this, then there is this.
La sivyo nahisi ningeumia vibaya. Kuna alama hii na hii.
They handcuff me, they tie my legs with my arms on my legs.
Baada ya kunifunga pingu, walinifunga miguu na mikono
They face me up. They put like a wood in between the legs and the arms and face me, hold me up facing down.
na kunigeuza miguu juu kichwa chini. Kisha wakaweka mbao katikati ya miguu na mikono.
Mwanaharakati huyo aidha amedai kwamba mbali na mateso ya kuumizwa mwilini, alipitia pia unyanyasaji wa kingono.
So I am facing up like this. There's one hitting under my feet so badly.
Nikiwa ninaangalia juu, kulikuwa na mmoja alikuwa akinipiga miguuni na uchungu ulikuwa mwingi sana, huku mwenzake akinishambulia sehemu za siri.
The pain was too much. And there's one.
Huo ni unyanyasaji mkubwa wa kingono. Maumivu yalikuwa makali sana. Uchungu niliousikia ulikuwa mkubwa.
So that is rape by all standards.
Nilipiga kelele, kisha wakatumia kitambara kunifunika mdomo wangu na kuendelea kunishambulia.
And the pain, I don't know which pain was. I didn't know at that point what they were shoving, and the pain is unbearable.
Nilihisi uchungu sana.
Katika mahojiano maalum na BBC, mwanaharakati huyo pia amebaini kuwa usiku wa kuamkia leo aliachiliwa kwenye mpaka wa Uganda na Tanzania, ambapo aliwasiliana na jamaa zake pindi tu baada ya kuvuka na kuingia nchini Uganda. Mwanaharakati huyo alikuwa amesafiri hadi Tanzania kuhudhuria kesi mahakamani inayomhusu kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Mwenzake kutoka nchini Kenya, Boniface Mwangi, naye jana aliachiliwa na kutupwa kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Baada ya siku kadha za dhiki kwa familia ya Agarther Atuhaire, hatimaye wamefarijika kufuatia kuonekana kwa mpendwa wao na kurejea tena mikononi mwao. Lakini mwanaharakati huyo sasa anasema atachukua hatua za kisheria dhidi ya wale waliomfanyia mateso. Shuaib Ibrahim, BBC, Kampala.
Naam, hata hivyo mamlaka za Tanzania hazijatoa tamko lolote kuhusu kushikiliwa kwa Atuhaire pamoja na Boniface Mwangi ambaye alipatikana jana asubuhi nchini Kenya. Naam, na taarifa hiyo ndio inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.